Asanteni sana. Mimi naitwa Edgar kutoka Euro Plus TV na ninashukuru sana kwamba leo mmenipa muda wenu ili tuzungumzie mambo ya uongozi na uwakilishi both katika county government na pale national government. Labda mwanze tu kwa kujitambulisha majina yenu, kisha muendelee kunipa maoni yenu kuhusiana na uongozi wenu wa Bukhayo West na Matayos constituency.
Sasa asante sana Euro TV kufika mashinani kujua wananchi wanataka aje.
Yes.
Mimi ndio Shadua Bringad.
Yes.
Mimi ni kiongozi wa vijana wa Bukhayo West. Na sisi kama mimi nitasimama na wananchi tutetee Bukhayo West yetu hii, watu wametutumia mara mingi. Mimi nitaongelea mambo ya ubunge kwanza. Bunge yetu wa Matayos imedhoofika sana kwa sababu ya Geoffrey Makokha Odanga. Geoffrey Makokha Odanga ametumia watu mara mingi sana. Ametumia hata mimi, familia yetu yote ametumia, ameenda miaka 15. Naomba mzee Geoffrey Odanga arudi nyumbani apumzike, tutamwaibisha 2027 akianguka kura. Amekuwa mwalimu kwa miaka, ameretire akarudi akawa saa hii miaka 15 na ubunge anafanya. Sisi tunampenda kama mzee wetu. Unajua watu wamekuja kuretire kuchukua, alafu anakuja kuongozi, kukuja hawasaidii vijana wajue anafanya nini. Mtu anafanya retirement, amekuja kwa serikali, anakuja amesimama ubunge. Anasimama akuwe kiongozi na asaidie wananchi wa kawaida ajue wanakaaje. Mimi kwanza Euro TV, mimi na support TV yenu, mnatembea vizuri, mnajua wananchi wanatakaje. Mimi kwanza kabisa nataka kuambia 100% Jeff Okanya anaenda kuwa mbunge wa Matayos hapa. Hiyo nayo nakuambia na kuhakikishia Jeff Okanya atakuwa mbunge. Kwa sababu hii najua wananchi wanataka nini, hawataki nini. Nimeshajua. Nakaa na vijana, nakaa na wamama, wanajua wanataka nini. Saa hii usidhani uko na pesa ati utatumia wananchi. Pesa yako sisi tutakula tu. Lakini tunajua mtu tutapigia kura. Na nakwambia mara hii Jeff Okanya anachukua kiti ya MP Matayos. Ni wananchi wameamua wenyewe. Hawataki pesa ya Jeff Okanya, hawataki nini, wanataka uongozi. Jeff mwenyewe kusimama kura ya MP amesaidia watu wengi sana bila hata kusema ati nini nini. Kushinda hata Mheshimiwa Odanga mwenye hapo. Naambia mzee Odanga, pumzika, wewe ni baba yangu, ananijua mimi Shadua Bringala. Anajua baba yangu, anajua nani. Pumzika, wachana na vitu vya kusimama tu, wasikuaibishe 2027, anarudi nyumbani. Jeff Okanya anaenda kuchukua hii kiti. Asante sana.
Labda kama vijana wa Busia County, tukizungumzia pia swala la uongozi hapa katika county, nimeona kwamba kuna watu wengi wamejitokeza kuwania kiti hiki cha ugavana, ilhali tuko na gavana wetu Paul Nyongesa Otuoma ambayo pia anapania kuendeleza uongozi huo for another term. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uongozi wa county?
Maoni yangu yenye naweza sema kwa vitu ya gavana, Gavana Otuoma anaenda tamu yake mbili.
Yes.
Huwezi angusha Otuoma. Otuoma, wewe uko na makosa. Kama mtu ako na Otuoma na makosa, amalizane na yeye huko. Lakini sisi tunatoa service delivery kwa wananchi. Na kama mtu hajui service delivery kwa wananchi, yeye ndiye anaona Otuoma ni mbaya. Otuoma hatakulishia familia yako. Wewe mwenyewe tafuta kama mwanaume, ukule. Sio lazima ungoje mwanasiasa akulishie boma yako. Na Otuoma watu wanamlaumu ni wale watu wenye amesaidia sana kushinda sisi watu wa Bukhayo West. Naomba gavana hata akikuwa hapa Bukhayo West, naambia gavana, gavana, sisi watu wa Bukhayo tuko na msimamo wa kwamba ni Otuoma tuta. Hapa hakuna mtu mwenye anaweza ati kusema ati Otuoma anaenda one term, hiyo ni yake. Ukikuja na one term Bukhayo West, mimi nitahakikisha utaenda tukutane na wewe hapa pale ni Bugengi pale. Anajua Bugengi ni wapi. Wewe sema Otuoma ni two term kwa sababu tunajua sasa tunataka service delivery. Otuoma anaenda two term. Hapa kazi Otuoma amefanya, hata hatuwezi linganisha na Ojaamong kazi amefanya. Ni tu watu wanaleta kwa sababu wanataka ati pesa kwa governor, sijui nini nini, ndio anafanya ati Otuoma one term. Otuoma ni two term.
Okay. Now, labda nikimalizia tu maoni yako kuhusu ujao wa gavana kesho katika area yako. Naambiwa kwamba kuna barabara ambayo inafaa kukuwa launched for rehabilitation na gavana pamoja na viongozi wengine kutoka katika kaunti ya Busia wanatarajiwa hapa. Labda neno lako tu moja au mawili mnapowasubiri.
Gavana akikuja kulaunch barabara hii, hii barabara ni ya fuel levy ya gavana. Gavana, sisi Bukhayo West tunamkaribisha sana gavana, tunataka sana, tunamkaribisha Bukhayo West. Lakini kitu anafanya, MCA Talaam akikuja na yeye, gavana aongee, Talaam hataongea hapa Bukhayo West.
Taalamu ni mtu ambaye ni mtu mbaya, ametutumia mara mingi sana. Kama wananchi na tukupea uongozi ya kwamba akuja alete hiyo uongozi. Sisi kwa kuwa wabaya tungepatia Taalamu kura yoyote huku. Taalamu amepata kura ambayo tutaipata MCA mwenye alipata kura kushinda Taalamu. Taalamu kesho asikanyaga hapa Bukhayo West. Akikanyaga na gavana, tunaenda kuhakikisha kwamba gavana, wewe kuja ulaunch barabara yako, alafu wananchi usalimia wananchi wenye unajua wewe ni mtu mzuri tunajua, lakini Taalamu kesho hata kuja hapa. Akikuja na wewe sisi wewe unafanya mkutano ukimaliza, wewe tuachie Taalamu, sisi wenyewe tudili na yeye, tumalizane tu na yeye kama wananchi wa Bukhayo West, kwa sababu sisi ndio tulimpigia kura.
Asante.